Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa la wazira lah wa la mu'ina lah wa la mathila lah. Al-awwalu bila bidayah wa huwa al-akhiru bila nihaya. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Baada kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa bado tuendelea kuelimishana elimu mbalimbali. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakupa uradi huu. Uradi una maajabu sana, nenda kwa ufanye kazi insha Allah utaona maajabu yake. Uradi huu au adhkari hii ukiifanyia kazi, wallahi utaona maajabu yake inshallah khair. Sikiliza kwa makini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje kuhusiana na uradi huu. Maana kuna watu hawajui hizi nyuradi, maona faida zake, wanasema lakini hawajui faida zake, kwa sababu kuna watu inawezekana kwa mtu anatamka uradi, anaujua uradi huu unaujua, lakini faida yake haijui. Sasa mimi nakuletea na kutolea faida ambazo zinapatikana katika hizi nyuradi ambazo tunazisoma kila siku. Sawa? Na wewe ukipata clip hii basi mpe na mwenzako, share kwa wenzako, share katika magrupu ya WhatsApp ili watu na wao wapate faida kama hizi, kwa sababu hizi ni faida nzuri sana na hazina matatizo wala madhara ndani yake. Sasa uradi huu msikilize Mtume anasemaje. Mtume anasema, hadithi inasema an Saidina Zaidi maula nabi, hadithi imetoka kwa Zaidi, sawa, radhiyallahu ta'ala anhu, qala, amesema Zaidi, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man qala astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi ghufira lahu wa in kana farra min az-zahfi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man qala, mtu yoyote atakayesema uradi huu akisema hivi, astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Narudia tena, Mtume anasema mtu yoyote atakayeusoma uradi huu akisema astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, ukasema uradi huu mara moja tu, basi ghufira lahu, mtu huyu atasamehewa madhambi yake yote. Wa in kana farra min az-zahfi, hata kama mtu huyu amekimbia katika vita. Ukisoma uradi huu astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe madhambi yako yote. Wa in kana farra min az-zahfi, hata kama mtu huyu amekuwa ni mwenye kukimbia katika vita. Kwa uradi huu usome mara moja tu kwa siku, Mwenyezi Mungu atakulipa ujira huo, madhambi yako yote atakusamehe. Kuna watu wana madhambi, sisi tunayo na wewe unaangalia pia unayo, kila mmoja na madhambi yake. Sasa ili Mwenyezi Mungu akusamehe madhambi yako, soma uradi huu mara moja tu kwa siku, au unaweza kusoma kwa idadi utakayojua mwenyewe. Mtume hakuweka idadi, yeye alisema tu soma uradi huu, dumu nao. Kwa inshallah na wewe dumu na uradi huu ili Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi inshallah. Na ukihitaji kuungwa katika grupu la WhatsApp, basi nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59 ili tukuunge katika grupu la WhatsApp upate mambo mazuri kama haya kwa uwezo wa nani? Wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.